Ubora na thamani na nafasi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa maelezo yaliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, imesikika kwamba baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kufariki alilia sana na akasema maneno yafuatayo: ikiwa gogo la mtende liliweza kulia na kuhuzunika haswa pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolihama na akatengenezewa mimbari nyingine tofauti na lile gogo la mtende ambalo Mtume ndo alikuwa akilitumia pale anapohitaji kuweza kuwasemesha maswahaba, likahuzunika sana na likawa ni lenye kulia. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika ile mimbari tofauti na gogo la mtende, akasikia ukelele unaotoka katika lile gogo la mtende, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analishika lile gogo la mtende na kulibembeleza kama vile mama anavyombembeleza mtoto wake, mpaka lile gogo la mtende likatulia. Sasa Saidina Umar anasema, ikiwa gogo la mtende lililia kwa ajili yako, basi wallahi sisi ndio tunastahiki sasa tuweze kulia zaidi kwa kule kuondoka kwako.